Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo akiwa njiani kurejea kule kazini kwake Gongo la Mboto, akitokea kugundua ni wapi mahali ambapo ilikuwepo the rickshaw, ghafla Tiga anachoma na sindano barabarani na kisha anapoteza kabisa fahamu. Na akiwa katika harakati za kupambana anakutana na sura ya Martin Lundi akijinadi kwamba yeye alikuwa ni daktari na alikuwa anataka kumsaidia, na ghafla Tiga anajikuta anaamkia hospitalini. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta Tiga tangu anapoteza fahamu pale barabarani? Karibu sana tuendelee na simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18, ukiwa ni msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Harufu kali ya dawa ilizivamia pua zangu na mimi nikajaribu kufumbua macho yangu nikiwa nashindana na usingizi mzito ambao ulikuwa umenipata. Mwanga mkali ukanipiga usoni na nikajikuta nilikuwa nafumbua tena macho yangu na nikaelewa kwamba nilikuwa nimelala chali kitandani, lakini sikujua kabisa palikuwa ni wapi. Nilifumbua tena macho taratibu na huku nilikuwa nashindana na ule mwanga mkali wa taa uliokuwa naendelea kunipiga usoni. Nilianza kuangaza yale mazingira ambayo nilikuwemo na mara moja nilijua kabisa kwamba hapa nilikuwa hospitali. Lakini sasa swali ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba nilikuwa nimefika vipi hapa hospitali? Kwa sababu sikuwa na kumbukumbu yoyote ya uhakika juu ya matukio yaliyopelekea mimi kuwa mahali pale hospitali, lakini nilikuwa na kumbukumbu za mbali sana. Ilikuwa ni kama ukungu tu juu ya yote yaliyokuwa yamenitokea. Moja kwa moja mbele yangu kulikuwa na mlango wa kioo kizito. Niligeuka taratibu kushoto kwangu na huku nilikuwa nasikia maumivu makali mwili mzima. Kulikuwa kuna ukuta uliopakwa rangi nyeupe na kulikuwa na kalenda ambayo ilikuwa inaning'inia pale ukutani. Ile kalenda ilikuwa inaonyesha kwamba ule ulikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 1999. Nilikunja uso wangu. Eti mwaka 1999? Jamani, hiki ni kitu gani sasa? Kwani huu si mwaka? Huu ni mwaka gani kwanza? Mungu wangu. Yaani ndio kusema kwamba nimeshasahau kabisa kwamba huu ni mwaka gani? Nilikuwa najiuliza vile maswali. Niligeuza kichwa kulia kwangu ambako niliona mitambo kadhaa ya kitabibu. Kulikuwa na kitanda kirefu cha kufanya uchunguzi wa wagonjwa, na kando ya ule mlango kulikuwa kuna kabati refu ambalo hili lilikuwa limejengewa ukutani ambalo milango yake ilikuwa imefungwa. Macho yangu yaliangukia tena pale mlangoni na kutokea pale ambapo nilikuwa nimelala niliweza kuona maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa kwa nje ya kioo cha mlango ule, ambayo yalikuwa yanasomeka kutokea kulia kwenda kushoto. Nilifinya macho yangu na kujaribu kuyasoma yale maandishi kwa taabu sana, na nilipofanikiwa niliuhisi mwili wangu wote ulikuwa unaingia baridi. Moyo ulianza kunipiga kwa nguvu kweli kweli. Maandishi yale yalikuwa yameandikwa Psychiatric Ward number 4. Psychiatric Ward? Yaani ilikuwa inamaanisha kwamba wodi ya wagonjwa wa akili. Yaani ndio kusema kwamba nilikuwa kwenye wodi ya wagonjwa wa akili. Hii ilikuwa na maana gani? Na hapo ndipo sasa iliponijia taswira ya yule mama mkuu wa wilaya ya Manyoni alipokuwa ananiambia kwamba mimi nilikuwa mgonjwa wa akili. Wewe ni mgonjwa wa akili Silvia. Paranoid schizophrenia ni ugonjwa hatari sana huu. Unaweza kuwaua wenzako wote bila hata kujijua kwamba unawaua, alafu kaamini kabisa kwamba watu walikuja kuwaua na wewe ukafanikiwa kutoroka. Hivi vitu vipo, watu vinawatokea Silvia. Nilikuwa nakumbuka vizuri kauli hiyo ambayo mkuu wa wilaya alishawahi kuizungumza wakati niko kule Manyoni. Ee Mungu wangu. Kusema kweli kabisa, kichwa changu kilianza kunigonga na ghafla nikaanza kuhisi ulimi wangu ulikuwa ni mkavu kama msasa. Nilijaribu kwa mara nyingine tena kukumbuka matukio yaliyopelekea mimi kujikuta mle ndani, lakini sasa lile neno ambalo lilikuwa limeandikwa pale kwenye kioo cha wale mlango lilikuwa linazidi kuikamata zaidi akili yangu. Nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba ina maana kwamba mimi nilikuwa ni kichaa kweli?
Kichwa changu muda ule kilikuwa kinazongwa na vitu vingi kweli kweli kwa wakati mmoja, na hakuna hata kitu kimoja katika hivyo vyote ambacho kilikuwa kimekamilika. Vitu vyote vilikuwa vinapita nusu nusu bila kupatiwa majibu yake. Nikiwa nimeingiwa na uoga mkubwa, nikajiinua pale kwenye kitanda kile ambacho nilikuwa nimelalia na kisha kuzungusha kichwa changu kulia zaidi ili kusudi nizidi kuona zaidi vilivyomo mle ndani. Ndipo sasa nilipomuona mwanamke wa makamo ambaye huyu alikuwa amevalia sare za nesi wa hospitali. Alikuwa amekaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kwenye kona ya chumba kile akiwa anasoma kitabu. Nilimtazama nikiwa na wasiwasi mkubwa, lakini yeye alikuwa amezama kwenye kitabu chake akidhani kwamba bado nilikuwa nimelala. Sasa nikawa najiuliza maswali kwamba huyu alikuwa ni nani tena? Nilimtazama tena huyu mwanamke. Kifuani alikuwa amening'iniza simu nzuri ya kiganjani ambayo ilikuwa inaning'inia kutokea kwenye kamba maalumu iliyokuwa imepitishwa kwenye shingo yake. Nilitazama ile simu na kisha niligeukia kule ukutani kwenye ile kalenda. Nitoe humu ndani upesi. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti ya hasira kumwelekezea huyu mwanamke. Ingawa nilikuwa nimedhamiria kumkaripia, lakini sauti yangu ilitoka kwa udhaifu sana. Yule mwanamke alishtuka na kisha kuweka kitabu chake juu ya meza ambayo ilikuwa kando ya kiti ambacho alikuwa amekalia. Alikuja kando ya kitanda ambacho nilikuwa nimelalia na huku alikuwa anatabasamu. Hatimaye sasa umeamka eh? Unajisikiaje na hali kisura changu kwa sasa? Alikuwa anauliza pale maswali huyu nesi kwa sauti ambayo ilikuwa naliwaza kana kwamba alikuwa anazungumza na mtoto mdogo. Nilimtazama kwa mshangao huyu mwanamke. Sikuwa nimewahi kabisa kumwona hata siku moja kabla ya pale. Wewe ni nani? Na hapa niko wapi? Nilikuwa namuuliza vile maswali kwa wasiwasi mkubwa. Mimi ni nesi. Niite Nesi Tamala. Na hapa uko hospitali Kisura, hospitali ya Neli Memorial Hospital. Alikuwa anazungumza pale huyo nesi, na sikuwa nimepata kabisa kuisikia hiyo hospitali hata siku moja, lakini wala sikujali. Nilikuwa najiuliza sasa kwa nini akili ilikuwa haizingatii mambo. Nilitazama tena ile simu yake na kisha kupeleka macho yangu kwenye ile kalenda ambayo ilikuwa bado mpya. Leo ni siku gani? Nilikuwa namuuliza pale swali. Alisita kidogo na kisha kunijibu. Leo ni Alhamisi, tarehe 12 mwezi wa 7. Mwaka gani? 1999. Lakini usijitese sana kwa mawazo mengi. Ni mbaya sana kwa afya yako binti. Unahitaji utulie na kisha upumzike. Yule mwanamke alikuwa anazungumza pale kunijibu haraka haraka, na kusema kweli kabisa nilishindwa kuelewa. Niligeukia tena ile simu yake, nikatazama kile kitabu ambacho alikuwa anasoma. Kilikuwa juu ya meza kando ya kiti ambacho alikuwa amekalia hapo mwanzo. Mbona nilikuwa sielewi? Nilikuwa naona kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini sasa ni kitu gani ambacho kilikuwa hakiko sawa? Na ni kwa nini nilikuwa najiona kama vile ni mjinga? Na hiyo hospitali iko wapi? Na nimefika vipi hapa hospitali? Nilikuwa nazidi kuuliza vile maswali. Ipo hapa hapa Dar es Salaam. Ulianguka njiani, Wasamaria wema wakakuleta hapa hospitali. Lakini unahitaji upumzike zaidi Silvia. Unahitaji kunywa dawa yako sasa. What? Silvia? Mimi si tu kabisa Silvia. Nani kakupatia hilo jina? Mimi nilikuwa natamani hata kujitaja jina langu ili kusudi nesi ajue naitwa nani, lakini sasa hata jina langu nilikuwa sikumbuki. Nikawa najiuliza kwamba wamenifanya kitu gani sasa hawa watu. Hapana binti, wewe unaitwa Silvia, na ndio maana nakwambia kwamba unahitaji dawa na kila kitu kitakuwa sawa hapo baadaye. Alikuwa anazungumza vile zaidi huyo nesi. Nilipata mlipuko mwingine wa kumbukumbu kichwani mwangu, safari hii nikiwa kule ofisini kwa mkuu wa wilaya na yule mwanaume aliyevaa mavazi ya kitabibu akinisogelea na huku alikuwa anatabasamu. Hello Silvia, unajisikiaje siku ya leo? Nilipiga kelele kubwa kweli kweli kwa uoga pamoja na hasira, kwa sababu matukio yote yaliyotokea kule msituni mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya yalikuwa yananirudia kwenye akili yangu haraka haraka na kuishia na sura ya yule mwanaume ambaye huyu alikuwa amevaa mavazi ya kitabibu akinitolea tabasamu baya na la kuogofya kule katika ofisi ya mkuu wa wilaya.
Waongo wakubwa nyinyi, wabaya sana nyinyi. Naomba nitoe humu ndani haraka sana, nitoe. Nikajikuta nilikuwa napiga kelele kwa nguvu kama hivyo. Nikajiinua kwa nguvu kutokea pale kitandani ambapo nilikuwa nimelala na kujaribu kuteremka, lakini nilikuwa nashindwa kabisa. Mikanda maalum iliyokuwa imefungwa kwenye kile kitanda ilikuwa imepita chini ya makwapa yangu na kubana kifua changu na sehemu ya mapaja pia. Na kadri vile ambavyo nilikuwa najikurupusha pale kitandani, ndivyo ilikuwa inazidi kujikanza na kunibana zaidi pale kitandani. Sasa nilikuwa najiuliza maswali kwamba ni nani yule mwanaume mwenye koti la kitabibu ambaye alikuwa ameniita kwa jina la Silvia. Nilikuwa najua vizuri kabisa jina lake, lakini kwa nini lilikuwa halinijii kichwani muda huu ambao nilikuwa hapa hospitali? Tulia Silvia, utajiumiza bure tu kisura wangu. Tulia na kupatia dawa, na kama usipotulia basi nitakuchoma sindano, lakini kama utatulia nitakupatia dawa vizuri tu ya vidonge na utameza vizuri tu, unanisikia? Nesi Tamara alikuwa anazungumza vile kwa ukali, na mimi nikabaki nilikuwa namtazama tu. Nilishangaa kujisikia hamu kubwa kweli kweli ya kuangiwa kicheko. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini nataka kucheka, kwa sababu kimsingi hii haikuwa ni hali ya kuchekesha, msikilizaji. Sasa nimekuwa vipi mimi? Nilianza kububujikwa na machozi na huku nilikuwa namtazama yule nesi Tamara kwa kukata tamaa. Usilie sasa kisura wangu, usilie anti, utapona sawa. Nesi Tamara alikuwa ananisemesha kwa kubembeleza na huku alikuwa ameshika bomba la sindano tayari kwa ajili ya kunichoma. Nilitazama kwa uoga mkubwa kweli kweli ile sindano, na nilikuwa nahisi mwili wangu wote ulikuwa unasisimka. Kwani mimi naumwa kitu gani nesi? Nilikuwa namuuliza vile swali nesi, na huku bado nilikuwa nalia. Yule mwanamke akanitazama kwa muda na kisha akaniambia kwamba nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana na kichwa. Una ugonjwa ndani ya kichwa chako Silvia, na ndio maana itabidi upatiwe hii dawa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini sasa mimi sio Silvia. Mimi sio Silvia kabisa. Nilikuwa natamani kutaja jina langu msikilizaji, lakini hata sikuwa nalikumbuka tena. Lakini mimi nilikuwa najua kabisa kwamba mimi sio Silvia. Lakini sasa jina langu lilikuwa ni nani? Hapo ndipo sasa nilikuwa sikumbuki. Sasa kama wewe sio Silvia binti, jina lako naitwa nani? Nesi Tamara alikuwa anauliza pale swali taratibu, na huku alikuwa anazidi kuiandaa ile sindano kwa ajili ya kunichoma. Badala ya kumjibu swali, nilibaki nilikuwa naikodolea macho ile sindano tu basi. Nakuomba sana usinichome hiyo sindano tafadhali sana mama. Nakuomba sana usinichome hiyo sindano. Nilikuwa na babwaja vile kama mtoto, na huku nilikuwa nalia. E Mungu wangu, ni mambo gani haya ambayo yalikuwa yanaendelea kunitokea? Mbona nilikuwa najiona kama vile ni mjinga mjinga tu muda huu? Nesi Tamara akanitazama na kisha aliweka pembeni ile sindano na kisha kutoa dawa za vidonge kutokea kwenye kichupa cheupe cha plastiki. Okay, sawa Silvia, kwa sababu umekuwa ni mpole basi nitakupatia tu vidonge na sio sindano. Lakini mimi sio Silvia kabisa. Ni kwa nini mnapenda kuniita kama hivyo? Tunapenda kukuita Silvia kwa sababu hilo ndilo jina lako. Sauti hiyo ilitoka sio katika mdomo wa Nesi Tamara. Ilikuwa ni sauti nyingine kabisa ambayo ilikuwa imesikika mle chumbani. Nilistuka kweli kweli na kisha kutazama kule mlangoni ambako ndio ilikuwa imetokea sauti ile nzito ambayo ilikuwa imenijibu kwa ukali. Na muda ule ambapo nilikuwa namtazama tu yule mtu aliyekuwa amenijibu na huku akiwa anaingia mle ndani, nilipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli kwa kukumbuka tukio ambalo lilikuwa limetokea kabla ya kujikuta ndani ya ile hospitali. Nikakumbuka vizuri kabisa kwamba niliomba na kisha kupiga mweleka mzito pale barabarani, na kisha nikasikia makelele ya watu wengi kweli kweli, na kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake. Niliona yule mtu alikuwa anapiga goti kando yangu na kushika shingoni, na kisha akafunua macho yangu. Nikajaribu kumtemea mate lakini sikuweza, na kuishia kujibubujia tu denda mwenyewe. Na kisha kiza kizito kilitanda. Nilihamanika kuliko kawaida, msikilizaji. Nilimgeukia huyu Nesi Tamara upesi ambaye alikuwa mle ndani kutaka msaada wake, lakini pale pale akili yangu ilikuwa kama imesimama. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho yule nesi, uso wake ukionyesha uoga mkubwa kwelikweli kwa yule mtu ambaye alikuwa ameingia.
Na hiyo sasa ikanikumbusha nesi mwingine aliyekuwa ananitazama kwa uoga kama ule. Alikuwa ni nesi gani? Na ilikuwa ni lini pia? Nilikuwa sikumbuki kabisa. Nilianza kumgeukia tena ule mwanaume ambaye alikuwa ameingia hapo, na nilipatwa na mshtuko mwingine tena wa kumbukumbu. Nilikumbuka vizuri kabisa wakati namuona dadangu Koko alikuwa katika mavazi kama ya yule nesi. Alikuwa ananitazama kwa uoga mkubwa kwelikweli kama ule ambao nilikuwa naona usoni kwa huyo nesi. Alikuwa ananisemesha kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Hauelewi kabisa Tiga, lakini hawa watu wamo humo hospitalini pia. Nilikuwa nakumbuka vizuri kwamba dada yangu Koko aliwahi kuniambia kauli kama hiyo, na hapo ndipo sasa nilipokumbuka. Nilikumbuka kwamba Tiga ndio jina langu na sio Silvia. Nilijiinua kwa nguvu kutoka pale kitandani ambako nilikuwa nimelala. Nilikuwa najaribu kumrukia yule mtu kwa hasira, na huku nilikuwa nampigia kelele za ghadhabu. Wewe nimekukumbuka vizuri kabisa. Mimi naitwa Tiga Mumba na sio Silvia, na wewe hapo ni muuaji. Toka, ondoka katika macho yangu. Usinisogelee kabisa, muuaji wewe. Nilikuwa nazungumza pale kwa hasira kweli kweli. Martin Lundi alishtuka kweli kweli, na nilimshuhudia uso wake ulikuwa unabadilika, na kwa muda hatua zake zilisita, na kisha akajikaza na kunisogelea pale kando ya kitanda na kunitazama kwa ghadhabu bila hata kuzungumza neno lolote, na mimi nikamrudishia mtazamo wa ghadhabu vile vile, na huku nilikuwa najitutumua nikajaribu kujiinua kutoka pale kitandani, ili hali ile mikanda maalum ambayo ilikuwa imenibana pale kitandani ilikuwa inazidi kukaza na kunibana zaidi. Wewe ni chizi Silvia. Na hata wewe alijua hilo pia. Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi kwa sauti ya hasira, na kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nalijua hilo. Alikuwa anazidi kuniita ile jina ambalo alikuwa amenibatiza kienyeji la Silvia. Mimi sio kichaa kabisa kama ambavyo nafikiria wewe. Nilikuwa nambisha vile kwa jeuri kwamba mimi sikuwa mwenda wazimu. Basi kama sio mwenda wazimu, sio muda mrefu utakuwa mwenda wazimu, mpaka pale ambapo utatupatia kile ambacho sisi tunahitaji kutoka kwako. Alikuwa anajibu vile kwa jeuri kubwa kweli kweli, akiwa anamaanisha kwamba kama sikuwa na wazimu kwa muda ule, basi nitakuwa na wazimu muda sio mrefu, labda niwapatie kile ambacho alikuwa anahitaji wao. Nilimkodolea macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli, lakini kabla sijazungumza neno, mtu mwingine aliingia mle ndani, na huku alikuwa na mavazi ya kitabibu. Ni kitu gani kinachoendelea hapa? Alikuwa anauliza vile huyu tabibu taratibu, na huku alikuwa anasogea pale kando ya kitanda ambacho nilikuwa nimelazwa. Huyu alikuwa ni mtu wa makamo, lakini alikuwa anaonekana kujiweka katika afya nzuri, na haikuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa ni daktari. Alikuwa amevaa koti jeupe la kitabibu juu ya fulana nyeusi pamoja na suruali ya jinsi pia. Martin Lundi alimgeukia huyo daktari na kisha kumkemea kwa ukali. Naona dawa zako hazifanyi kazi kama ambavyo inatakiwa, dokta. Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi. Yule daktari badala ya kumjibu Martin Lundi alininamia na kisha kuanza kuniuliza juu ya hali yangu vile ambavyo nilikuwa naendelea. Nilimtazama kwa jeuri na kutazama pembeni bila kumjibu. Martin Lundi akamkemea tena huyu daktari. Ulisema kwamba hizo dawa zitampumbaza akili na kumfanya awe mtiifu muda wote kiasi cha kutueleza kila kitu ambacho tutakuwa tunamuuliza. Lakini bado akili yake inaonekana wazi kabisa kwamba iko makini kama mwanzo. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Martin Lundi kwa ghadhabu kumwelekezea huyo daktari. Yule daktari akamgeukia Martin Lundi na kisha kumjibu taratibu, na huku nilikuwa nagundua kitetemesha katika sauti yake daktari huyo. Ndio, ni kweli kabisa, lakini sasa nilisema kwamba mara baada ya kutumia hizo dawa kwa siku 3. Lakini sasa hii ndiyo kwanza siku ya kwanza, hazijafika hizo siku 3. Alikuwa anazungumza vile huyo dokta. Nilishasema kutokea mwanzo kwamba siwezi kusubiria huo muda wote. Nataka basi siwezi kukusaidia mister. Isipokuwa tu ni kama unataka huyo msichana awe mwehu kabisa ama hata afe. Yule daktari alikuwa anazungumza bila kumkatisha Martin Lundi kabla hata hajazungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Na alikuwa anazungumza kwa ukali kabisa, na mimi nikaingiwa na uoga mkubwa kweli kweli, kwa sababu yale maneno yakanifanya nielewe vizuri kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Mara baada ya kupata kile ambacho nilikuwa nakihitaji, hilo ndilo hasa ambalo nataka litokee.
Martin Lundi alikuwa anajibu vile kwa hasira. Alikwenda kusimama nyuma ya dirisha na kukaa kimya kwa muda, na kisha akamrudia tena huyo daktari kwa mwendo wa haraka haraka. Nakwambia kwamba nataka matokeo mara baada ya siku mbili dokta, na usijitie kunitolea ukali mimi kwa sababu najua ni nini ambacho naweza kukufanyia. Nitakuharibia kabisa maisha yako dokta. Ninaweza kuharibu maisha yako yote kwa kutumia simu yangu moja tu. Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa vitisho na hasira ndani yake, na huku alikuwa anamtomasa kwa kidole chake cha shahada kifuani daktari huyu. Alikuwa anamaanisha kweli kweli kwa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza, kwamba anaweza kuyaharibu maisha yake mazuri kwa kupiga simu moja tu. Yule daktari alitahayari kwa kuingiwa na uoga mkubwa kweli kweli mara baada ya Martin Lundi kuzungumza hivyo, lakini akajitahidi kujitutumua na kumjibu huyu muuaji. Na wewe usiniingilie kabisa kazi yangu, kwa sababu ujio wako unaingilia utendaji kazi wa dawa zangu. Huyo binti anakutambua vizuri na inaonyesha wazi kabisa kwamba taswira yako imejishindilia vizuri kwenye akili yake. Kwa sasa ni vizuri kwamba naye kwa muda wote wa matibabu. Alikuwa anazungumza vile daktari. Martin Lundi alimtazama kwa hasira huyu bwana na kisha akanitazama kwa hasira na mimi. Na alimjibu yule daktari, na huku bado alikuwa anaendelea kunitazama mimi kwa ghadhabu. Basi sawa dokta, nitafanya hivyo kweli, lakini nitakuwa humu ndani ya jengo kwa sababu nimemwandalia mateso makali sana huyu binti mara baada ya kukamua taarifa zote ambazo nazitaka kutokea kwake. Sasa ole wako mara baada ya siku mbili hizo dawa zetu zimefanya kazi. Alikuwa anazungumza vile Martin Lundi, kisha alitoka kwa hasira na kuniacha nikiwa na Nesi Tamara pamoja na huyo daktari ambaye alikuwa anashurutishwa kunipatia dawa za kunichanganya akili zaidi na kunipumbaza zaidi. Kusema kweli kabisa niliogopa kupita kawaida. Yule daktari alimuuliza nesi iwapo alinipatia dawa mara baada ya kuamka. Akajibiwa kwamba ndio, nilikuwa katika hatua za mwisho kupewa hizo dawa wakati Martin Lundi alipokuwa anaingia mle ndani. Yule daktari alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa bila kuzungumza neno lolote, na akaanza kunichunguza mapigo ya moyo wangu kwa vipimo maalum ambavyo vilikuwemo mle ndani, na huku alikuwa ananiuliza maswali kuhusu jina langu, jina la mama yangu mzazi, umri wangu na kadhalika pia. Kwa maswali yake yote hayo sikutoa jibu hata moja. Hatimaye sasa alimwambia huyo nesi ampatie sindano anichome. Hapo sasa ndipo nilipoanza kujitutumua nikiwa napinga ile hali. Mnataka kunivuruga akili yangu kwa sababu gani lakini? Nilikuwa namuuliza vile dokta kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu kweli kweli. Tulia binti, wala haiwezi kuuma. Alikuwa anajibu vile dokta bila hata kunitazama. Niliona kwamba hakuwa anapenda kufanya jambo kama hilo, lakini ni wazi kabisa kwamba Martin Lundi ndio alikuwa amemshurutisha kufanya kama vile kwa shinikizo fulani ambalo kama lingejulikana sehemu fulani, basi yule daktari angeingia matatani. Samahani binti, itakuuma kidogo tu, halafu kila kitu kitakuwa shwari. Alikuwa anazungumza vile daktari kwa sauti ya upole kabisa, na huku alikuwa anachoma ile sindano. Unaonekana hupendi kabisa hii hali dokta. Sasa ni kwa nini unafanya mambo kama haya? Nilikuwa namuuliza vile swali daktari, na huku nilikuwa nang'ata meno kutokana na uchungu wa ile sindano, lakini hakunijibu kabisa. Badala yake alimgeukia huyu nesi na kisha kumpatia maelekezo ya kunipatia vidonge vitatu kila ambapo nitakapokuwa naamka kwa siku mbili zote ambazo zitafuata mara baada ya hapo. Na kama atakuwa anaonyesha upinzani basi ndio achomwe sindano, kwa sababu sindano ndio inafanya kazi haraka kuliko vidonge. Ingawa zote zina nguvu sawa, lakini sindano zinaacha alama nyingi katika mwili kiasi cha kuweza kuleta matatizo kama utafanyika uchunguzi baadaye. Alikuwa anazungumza vile tu huyu daktari kumwambia huyu nesi kwa sauti ya chini, na mimi nilikuwa namsikia kwa mbali. Nikaanza kusikia macho alikuwa ananiwia mazito pale pale, na hata masikio pia yalikuwa navuma. Nilikuwa naona kwamba ile sindano ndio ilikuwa inaanza kufanya kazi yake, na mimi nikaanza kujihisi hamu ya kuangua kicheko na kulia kwa wakati mmoja. Mungu wangu. Nilimgeukia huyu nesi na kisha nikamwona alikuwa anayeuka mbele ya macho yangu na kuwa mvuke. Nilikuwa nataka kupiga kelele, lakini nikaona mdomo wangu ulikuwa ni mzito kweli kweli. Nilimtazama huyu daktari ambaye alikuwa amesimama akiwa ananitazama tu, na nikamwona alikuwa anarefuka na kuwa mrefu zaidi. Nilikuwa nataka kupiga mayowe, Lakini sasa niliuhisi ulimi wangu ulikuwa na vimba na kujaa mdomoni kote. Nilikuwa katika wakati mgumu kweli kweli, msikilizaji. Nilikuwa natamani hata kumuita mama yangu aje kunisaidia, kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba nilikuwa naenda kufa. Lakini sasa sikuweza kabisa hata kutoa sauti. Kiza kilitanda na kote kulikuwa kimya. Nilipokuja kuamka sikujua kabisa kama ilikuwa ni usiku ama ilikuwa ni mchana, kwa sababu muda wote mle ndani kulikuwa kuna waka tatu. Kwa hivyo sio rahisi kujua kama sasa ni usiku ama kwa sasa ilikuwa ni mchana. Nilizungusha macho yangu na huku nilikuwa nahisi kichwa changu kilikuwa kinauma kweli kweli. Lakini sasa nilikuwa nahisi kwamba kichwa changu kilikuwa ni kitupu kabisa, yani hakukuwa na chochote ndani ya ubongo wangu. Hata sijui inakuwaje kama hivyo, lakini kwa hakika hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa najihisi muda ule. Nilikuwa nimevalishwa gauni refu la kijani kama yale ya hospitalini, lakini lenyewe halikuwa limeandikwa jina la ile hospitali kama ambavyo nilikuwa nimetajiwa na yule nesi, ambaye sikuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa ni mfuasi tu ya yule mtu ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi. Nilitazama kule kwenye kabati refu ambalo lilikuwepo pale ukutani kando ya mlango. Nilikuwa nahisi kwamba nguo zangu zilikuwa ndani ya kabati hilo. Nilibaki kimya tu pale kitandani kwa muda mrefu, na taratibu nilianza kuhisi akili yangu ilikuwa inaanza kufanya kazi. Nilikumbuka maagizo ya yule daktari ambaye alikuwa amenichoma sindano kabla sijazama kwenye dimbwi la kiza kizito, kwamba alikuwa anamwambia yule nesi anipatie vidonge vitatu kila ambapo nitakuwa naamka kwa muda wa siku 2 mfululizo zijazo. Kwa maana hiyo ni kwamba akili yangu haitapata muda wa kutulia na kufanya kazi sawa sawa. Niligeuka taratibu kule ambapo alikuwa ameketi yule nesi akiwa anasoma kitabu chake, na kwa mara ya kwanza kabisa niligundua kwamba yule nesi alikuwa amekaa mbele ya pazia maalum la hospitali, yale ambayo kama mtu akiwa anatakiwa kuchoma sindano ama kupatiwa tiba itakayomlazimu atoe baadhi ya nguo zake, basi huwa yanavutwa hayo mapazia na kisha kufanya faragha iwepo kwa mgonjwa pamoja na daktari. Hapo mwanzo sikuwa nimeligundua hilo. Yote ni kutokana na rangi nyeupe ya lile pazia maalum kufanana kabisa na ile ya ukuta wa chumba kile. Hawa watu walikuwa wameamua kunivuruga akili yangu kwa haya madawa yao kabisa, ambayo alikuwa naamini kabisa kwamba mara baada ya siku 3 za hayo madawa yatanifanya nishindwe kabisa kubishana nao, na badala yake nitawaeleza kila kitu ambacho alikuwa anataka, hasa juu ya ule mkanda wa video ambao nilikuwa nao. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba wakifanikiwa katika azima yao hii wataniua tu, ama wataniacha nikiwa mwehu kabisa kweli kweli, kama jinsi ambavyo nilikuwa namsikia huyo daktari akimweleza Martin Lundi juu ya athari za ile dawa ambayo alikuwa ananifuatia kama haitawekwa katika kipimo maalum. Martin Lundi angependa sana hali hiyo itokee kwamba mimi ni chizi kweli kweli, kwa sababu angenifanya kweli nionekane mwendawazimu na kwamba ndiye niliyefanya mauaji kule msituni. Napo sasa kungekuwa kuna hata mtu mmoja ambaye angenisikiliza, kwa sababu kweli ningeonekana kwamba ni chizi. Mbona wa watu wamekuwa ni wabaya kiasi kama hiki jamani? Nimekosa kitu gani mimi? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali. Nilimtazama Nesi Tamara, nikaona alikuwa amekaa kwenye kile kiti chake na huku alikuwa anasoma kile kitabu chake cha hadithi kama kawaida. Na kando yake juu ya meza kulikuwa na bilauri iliyokuwa na soda, ili hali kando yake ile bilauri kulikuwa na chupa ya mirinda ambayo hii ilikuwa imebakiwa na robo ya soda ndani yake. Nilifanya macho na kisha kutazama tena kile kitabu. Kilikuwa ni kitabu kipya kabisa ambacho mwandishi wa kitabu hicho hata mimi huwa napenda sana kusoma vitabu vyake. Lakini kile kitabu ni cha karibuni sana, hakikuwa kimetungwa mwaka 1999, na ndio maana nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa juu ya ile kalenda ya mwaka 1999 ni kwa nini ilikuwa humo ndani ya hospitali, na huyo nesi kuniambia kabisa kwamba eti ule ulikuwa ni mwaka 1999, kwa sababu mwaka huo mimi nilikuwa nakumbuka kabisa kwamba ndio nilikuwa naanza masomo yangu chuo kikuu, na hata ile simu ambayo ilikuwa inaning'inia kwenye shingo yake huyo nesi haikuwa ni toleo la mwaka huo 99, kwa sababu kwa kadri ambavyo nilikuwa naelewa mimi mwaka 1999 simu aina ya Nokia 2100 zilikuwa bado hazijatolewa. Hawa watu walikuwa wanataka kunifanya kichaa kweli kweli.
Kwa mara nyingine tena nilikuwa nastaajabia kweli kweli umakini wake na Martin Lundi katika kupanga maasi yao. Sasa ndio nilipata kuelewa kwamba kuwekwa kwa ile kalenda mle ndani na wale watu kuniita kwa jina ambalo halikuwa ni langu ilikuwa ni mbinu yao ya kuzidi kunichanganya zaidi na kunivuruga akili. Mvurugiko huu ukichanganywa na hizi dawa ambazo alikuwa ananishindilia katika mwili wangu kila siku, kwa hakika ndio ungenifanya nishindwe kabisa kuelewa kweli ni upi na uongo ni upi. Hata nikiambia kwamba jina langu lilikuwa ni Jennifer Lopez, basi mimi inawezekana ningeamini tu, achilia mbali kuambiwa kwamba eti mimi nilikuwa naitwa Silvia. Niliishia kusonya tu, msikilizaji. Bila shaka Nesi Tamara alisikia jinsi vile ambavyo nilikuwa nimesonya, naye akashusha kitabu chake na kuniangalia kwa makini. Hawa watu walikuwa wanataka kunifanya kichaa kweli kweli. Njaa inauma. Nilizungumza vile kumwelekezea huyo Nesi Tamara kwa sauti ambayo ilikuwa na koroma, naye akanijia haraka haraka na kisha kuanza kunisemesha kinafiki kana kwamba alikuwa ni nesi kweli ambaye alikuwa anajali afya yangu, na mimi nilikuwa namnyamazia tu. Akaniandalia chakula ambacho nilikishambulia kwa nguvu, kwa sababu ni kweli kabisa njaa ilikuwa inaniuma. Ni saa ngapi sasa hivi? Nilikuwa namuuliza vile swali. Aliangalia saa kwenye simu yake na kisha kunitaarifu kwamba muda ule ilikuwa ni saa 6 za usiku. Nilijaribu kupiga hesabu kuona iwapo ilikuwa ni sawa ama alikuwa anazungumza uongo, lakini sikupata majibu ya haraka haraka. Na mara hiyo Nesi Tamara akaniletea vidonge vitatu na meze. Nilivipokea bila ubishi na kisha kuvitupia mdomoni mwangu, na huku nilikuwa napokea pia glasi ya maji kutokea kwake nesi huyo. Nilikunywa hayo maji na kumrejeshea tena ile glasi, na mimi nikajilaza kitandani, na huku nilikuwa nafumba macho. Nilisikia tu hatua za huyu nesi zilikuwa zinaelekea mezani kurudisha ile glasi, na mimi nikafumbua macho kumtazama, na nilipoona kwamba alikuwa amenigeuzia mgongo kuelekea kule kwenye meza, nikavitoa haraka sana vile vidonge kutokea chini ya ulimi wangu na kisha kuvitemea kiganjani mwangu. Nesi Tamara aliweka ile bilauri na kisha kunigeukia, na mimi nikamtazama, na huku nilikuwa napeleka mkono wangu na kuviweka vile vidonge chini ya mto ambao nilikuwa nimelalia bila yeye kuelewa kile ambacho nilikuwa nimefanya. Ni muda wa kulala sasa binti, ama unataka tukuchome sindano? Alikuwa anazungumza bila kunielekezea mimi kama vile ni kweli alikuwa anazungumza na mgonjwa wa akili. Na mimi nikamtukana tusi kali langoni na kisha nikatema mate sakafuni kwa hasira. Yule nesi alitabasamu akiamini kabisa kwamba zile dawa zilikuwa zimeanza kufanya kazi, wakati mwenzake nilikuwa nimemtukana kwa dhati kabisa, hasa kwa sababu alikuwa amenikera kupita kiasi, na nilikuwa nimetema yale mate chini ili kusudi nisimeze mabaki ya zile dawa ambazo nilikuwa nimeficha chini ya ulimi wangu. Nikajilaza tena pale kitandani na kufumba macho yangu. Nilikuwa najitahidi kutafuta usingizi na huku moyo wangu ulikuwa unadunda mfululizo. Nilikuwa najua kabisa kwamba yule mtu anayejiita Martin Lundi alikuwemo ndani ya hili jengo la hospitali. Alikuwa anasubiria tu kuja kunihoji mara baada ya zile dawa kufanya kazi, mara baada ya siku mbili ambazo alikuwa amenipatia. Ni lazima nitoroke hapa kabla hizo siku mbili hazijaisha. Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe kichwani. Nilibaki nilikuwa nimejilaza pale kitandani na huko nilikuwa nimefumba macho kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribu kutafakari namna gani ambavyo nitaweza kujikwamua kutokea katika ule mtego. Na kitu ambacho kilikuwa kinanikosesha amani kabisa katika hali ile ilikuwa ni ile mikanda maalum ambayo ilikuwa imenibana kweli kweli pale kitandani, kwa sababu nikiwa nimetulia tu haiwezi kabisa kunisumbua. Lakini muda nikianza kujikurupusha tu ilikuwa inanikanza na kunibana kabisa pale kitandani. Swali likabaki kwamba nitaweza vipi kujitoa pale. Wakati naendelea kujiuliza maswali kama hayo, hatimaye sasa nikapitiwa kabisa na usingizi. Asubuhi mara baada ya kunipatia chai, yule nesi akanipatia tena vidonge vitatu vya ile dawa kwa ajili ya kumeza. Nilifanikiwa kutumia mbinu ile ile ya kuvificha chini ya ulimi kama ambavyo nilikuwa nimefanya usiku, na kisha kupitisha maji juu ya ulimi wangu na kuyameza, nikiziacha zile dawa chini ya ulimi bila yule nesi kugundua kwamba sikuwa nimemeza. Mara baada ya muda mfupi, yule daktari alikuja kunifanyia uchunguzi katika mapigo yangu ya moyo na kuniwekea kipimo maalum kichwani, na huku alikuwa anasikiliza mienendo ya ubongo wangu kwa kuweka visikilizio maalum kwenye masikio yake.
Moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli, kwa sababu nilikuwa najua wazi kabisa kwamba yule mtaalamu atagundua kwamba sikuwa nimemeza dawa yoyote tangu alipoondoka siku iliyopita. Nilimuona alikuwa anakunja uso kwa kutafakari matokeo ya uchunguzi wake. Wewe ni msichana mbishi sana eh? Itabidi sasa na kuongezea dozi, ingawa nisingependa kabisa kufanya kama hivyo. Alikuwa anazungumza vile dokta kwa sauti ya chini kuniambia. Alikuwa anamaanisha kwamba mwili wangu ulikuwa unatoa upingamizi mkubwa kweli kweli kwa zile dawa. Kwa hivyo sasa itabidi aniongezee dozi zaidi. Niliona wazi kabisa kwamba alikuwa anajisemea mwenyewe, kwa sababu kwa uelewa wake mimi nisingeweza kabisa kuelewa chochote katika yale ambayo alikuwa anazungumza. Wewe ongeza dozi tu kadri vile ambavyo unataka, lakini mimi simezi hata kidonge kimoja katika hizo dawa zako zote. Nilikuwa nawaza vile tu moyoni mwangu, na huku nilikuwa nazidi kumtazama bila kuzungumza neno. Yule daktari alikuwa ananitazama kwa muda mrefu na kisha akazungumza. Ni kwa nini usiwapatie tu hicho ambacho wanakihitaji hawa watu msichana? Kwa sababu inaweza kukupunguzia matatizo mengi tu. Alikuwa anazungumza vile kwa upole kabisa, na huku alikuwa anaamini kwamba ingawa nilikuwa namtazama, akili yangu ilikuwa haielewi kabisa chochote katika maneno yale ambayo alikuwa anazungumza. Yaani alikuwa anaona kama vile alikuwa anajisemesha mwenyewe, na mimi sikuwa najua chochote katika kile ambacho alikuwa anazungumza. Una uhakika kwamba kaburini huwa kuna matatizo eh? Unafikiri kwamba Martin Lundi ataniacha nitembee tu huru mitaani mara baada ya kumpatia hicho ambacho anataka? Nilikuwa nawaza vile tu mwenyewe kichwani, nilikuwa namjibia tu moyoni. Badala ya kumjibu nilifumba macho na kisha kugeuza uso pembeni. Nilimsikia yule daktari alikuwa anamwambia huyo nesi kwamba nikiamka aongeze kidonge kimoja katika dozi ambazo zilikuwa zimebaki. Sawa, lakini vyote vitaenda chini ya mto tu, washenzi nyinyi. Nilikuwa nazidi kuwajibu tu mwenyewe katika moyo wangu. Yule daktari alitoka na kisha kutuacha na nesi Tamara, na mimi nikajitia kwamba nilikuwa nimelala, lakini akili yangu ilikuwa nafanya kazi haraka sana. Nilikuwa najua kabisa kwamba ilikuwa ni lazima nitoke humo ndani, lakini kila ambapo nilikuwa najaribu kutafuta namna ya kutoka humo ndani, nilikuwa nashindwa kabisa kupata jibu. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba ile hospitali ilikuwa na huyu mhudumu mmoja pamoja na huyu daktari wake tu basi, kwa sababu nilikuwa nategemea kuona manesi walikuwa wanabadilishana pengine. Lakini sasa tangu nimekuja nilikuwa na nesi huyo huyo mmoja tu, na hata pale ambapo nilikuwa nimejilaza kitandani nikimtupia jicho la wizi, huyu nesi hakuwa na dalili zozote kwamba eti ataondoka muda fulani. Je, ndo kusema kwamba alikuwa hana familia, labda mume pamoja na watoto? Na kama alikuwa nao, ni kwa nini sasa asirejee kwa familia yake na kumwacha nesi mwingine akae na mimi pale? Nilikuwa najiuliza pale tu maswali bila kupatiwa majibu. Mara baada ya kupata mlo wa mchana siku ile, nilimwomba nesi anipeleke chooni nikiwa natarajia kutolewa nje ya chumba kile. Lakini badala yake huyo nesi akanifungua kutoka pale kitandani na kisha kunipeleka nyuma tu ya ile pazia maalum kama yale ambayo yanapatikana katika mahospitali mengi, ambako huko kulikuwa kuna mlango mwingine wa kioo na kando yake mlango ule kulikuwa kuna meza ambayo ilikuwa na vifaa vingi vya upasuaji pamoja na chupa kadhaa za dawa pia. Lakini kile ambacho kiliyavutia macho yangu zaidi ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa juu ya hiyo meza pamoja na vile vitu vingine. Nesi Tamara akaniingiza chooni na kisha kunisimamia wakati nilikuwa najisaidia, na kisha akanirudisha tena pale kitandani na kunifunga na ile mikanda vile vile. Lakini wakati huo nilikuwa nimeshajua jinsi gani ya kuifungua bila ile mikanda kunibana zaidi. Akanipatia vidonge vinne na mimi nikatumia ujanja ule ule kama siku zote, nikavificha chini ya ulimi na kisha kuvitoa na kuviweka kwenye mto. Nikajilaza kitandani wakati Nesi Tamara akiwa anafungua soda nyingine na kuanza kusoma kitabu chake kama kawaida. Nilipokisia kwamba muda ulikuwa umefika saa 11 za jioni, nikajifanya sasa nilikuwa naamka. Nesi Tamara kuona kwamba nilikuwa nimeamka, akanishindilia vidonge vingine tena vinne, na mimi nikafanya mchezo wangu ule ule wa kuvitema na kisha kuvificha chini ya mto. Nilikuwa nimepata muda wa kutafakari mustakabali wangu, kwa sababu nilikuwa najua fika kabisa kwamba Martin Lundi Angenijia siku inayofuata tu kupata majibu ya maswali yake, akiamini kabisa kwamba zile dawa ambazo nilikuwa napatiwa zitakuwa zimenilevya na kunipumbaza kiasi cha kummiminia majibu kwa kila swali ambalo atakuwa ananiuliza. Na kubwa zaidi ilikuwa ni kujibu ni wapi nilipokuwa nimeuficha ule mkanda wa video. Sasa ole wake yule daktari atakapokuta kwamba zile dawa hazijafanya kazi ipasavyo. Na nilikuwa natamani kabisa kuona jinsi Nesi Tamara atakavyohamanika pindi akigundulika kwamba kumbe sikuwa na meza kabisa vile vidonge ambavyo alikuwa ananipatia. Lakini jambo la muhimu kuliko vyote lilikuwa ni namna ya kutoka mle ndani. Nilimwomba tena yule nesi anipeleke chooni, na ni kweli kabisa akanifungua kutoka pale kitandani, na huku alikuwa ananisimanga kwa tabia yangu ya kubugia, yani kunywa maji mengi wakati wa kumeza dawa, na kisha naanza kumsumbua kwenda chooni mara kwa mara. Nilikuwa natembea kwa taabu kidogo ili kusudi kumfanya Nesi Tamara aone kwamba nilikuwa nayumba kutokana na dawa ambazo nilikuwa na meza. Naye alikuwa ananishika mkono kuniongoza kule chooni. Tulipofika usawa wa ile meza yake ambapo alikuwa ameweka kile kitabu chake pamoja na glasi ya soda ambayo alikuwa anakunywa, niliachia mkojo ukanipita mpaka sakafuni na nikajitia nilikuwa nashangaa kibwege, na huku nilikuwa nainama kuangalia jinsi ambavyo nilikuwa nimejikojolea. Unaona sasa? Yaani umeshindwa kabisa kujikaza wewe binti, chooni si hapo tu. Nesi Tamara alikuwa anazungumza vile kwa kero, na huku naye alikuwa anainama kutazama jinsi ambavyo nilikuwa nimejikojolea. Na huo ndio wasaa ambao nilikuwa nausubiria kwa hamu, kwa sababu haraka sana nikatumbukiza vidonge vyote ambavyo nilivitoa chini ya mto wangu ambavyo hivi muda wote nilikuwa nimevifumbata kwenye kiganja cha mkono wangu, nikatumbukiza ndani ya ile glasi iliyokuwa na soda. Hebu sogea huko sasa, na ukianza kunipatia kazi ya kupiga piga deki humo ndani, tutakorofishana sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile kunikemea na huku akinisogeza pembeni, na mimi nikabaki nilikuwa namtazama tu. Nilikuwa najitia bwege ambaye nilikuwa nimepumbazwa na madawa ambayo nilikuwa nimemezeshwa. Moyoni nilikuwa naombea kwamba asiinuke kabla zile dawa hazijayeyuka vizuri kule ndani ya glasi kwenye soda yake. Yaani kubwa zima kazi kujikojolea tu hapa. Unajikojolea kama mtoto bwana. Sasa bado kujiharishia tu. Alikuwa anazidi kunikemea vile huyo nesi kwa hasira, na mimi nilikuwa nashindwa kabisa kujizuia. Nikaanza kumcheka, na huku katika moyo wangu nilikuwa naona raha kweli kweli kumsumbua namna kama ile. Akanitupia jicho la hasira kwa muda, lakini hiyo ilinifanya nizidi kumcheka zaidi, naye akaona kwamba tayari nilikuwa nimesharukwa na akili kutokana na zile dawa, maana sio kwa kujichekesha chekesha muda wote kama kule. Mlione kwanza, na nakwambia kabisa kwamba utabaki hivyo hivyo miaka yote. Hebu vua hilo gauni alafu nikutafutie jingine huko. Alikuwa ananikemea vile, na huku alikuwa anafuta ule mkojo kwa ufagio maalum wa kupiga deki. Niliacha kucheka na kisha kuanza kuvua lile gauni taratibu bila kusema neno. Safari hii nilikuwa najitahidi kujifanya bwege kadri vile ambavyo nilikuwa naweza, na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio kwa sababu vile vidonge vilikuwa vinakawia kuyeyuka kule kwenye glasi ya soda. Nikawa najiuliza swali kwamba itakuwa vipi kama atagundua kile ambacho nilikuwa nimefanya. Nesi Tamara aliweka pembeni lile fagio na kisha kwenda moja kwa moja hadi kwenye ile kabati la nguo la ukutani, akalifungua, na mimi nikatumia ule muda ambao alikuwa amenigeuzia mgongo kuichukua ile bilauri yake ya soda na kisha kuitikisa kidogo ili kusudi vile vidonge viyeyuke haraka. Nesi Tamara aligeuka kutoka kule kabatini, na huku alikuwa na gauni jingine kama lile ambalo nilikuwa nimevaa, na wakati huo mimi nilikuwa narudisha mkono wangu mara baada ya kuitikisa ile glasi. Aliweza kuona vizuri kabisa kitendo cha mkono wangu na alianza kupata wasiwasi. Akanitazama usoni na kisha kunitazama mkono wangu. Alikuwa anafikiria kwamba nilikuwa nimechukua kitu fulani kutoka pale mezani, na mimi pale pale nikajitia kuingiwa na kizunguzungu na kujiumbisha huku na kule, na huku nilikuwa narembua macho yangu, na huku nilikuwa nataka kupiga mweleka. Nilikuwa napeleka ule mkono ambao alikuwa ameutilia mashaka kwenye paji langu la uso. Haraka sana akanikimbilia na kisha kunidaka na kisha akaniburuza mpaka kitandani, na huku mimi nilikuwa nimejilegeza kabisa, huku akigumia kwa taabu yule nesi. Akanivika lile gauni jingine na kisha kunilaza pale kitandani, ambapo sasa nikajitia kupitiwa na usingizi moja kwa moja, Na huku nilikuwa nasikilizia jinsi hatua zake zilivyokuwa zinatembea mle ndani na kwenda tena hadi pale kabatini, kwa sababu nilisikia milango ya ile kabati ilikuwa inafungwa. Na kisha nikasikia hatua zake zilikuwa zinatembea na kusikia mlango wa kule chooni ulikuwa unafunguliwa na maji yalikuwa yanatiririka pia kutoka bombani. Kaa basi unywe hiyo soda bwana. Nilikuwa nawaza tu katika moyo wangu msikilizaji kwamba anywe tu hiyo soda ambayo nilikuwa nimetia mavidonge. Moyo wangu ulikuwa unanipiga kwa nguvu kweli kweli, na nilikuwa natamani kufumbua macho nimtazame harakati zake vile ambavyo alikuwa anazunguka humo ndani, lakini nikajilazimisha kujitia kwamba nilikuwa nimelala ili kusudi huyo nesi asiwe na shaka kabisa na mimi. Hatimaye sasa nikasikia hatua za yule nesi zilikuwa zinaishia pale kwenye kiti chake, naye akajibwaga juu yake. Kimya kilitawala ndani ya kile chumba. Nilifumbua jicho moja kwa wizi na kisha kumwona nesi Tamara alikuwa kwenye kiti chake akisoma kitabu kile, ili hali ile glasi iliyokuwa na soda ilikuwa pale pale tu juu ya meza. Nililala na huku nilikuwa namchungulia namna kama ile kwa muda mrefu, lakini ilikuwa inaonekana kana kwamba huyo nesi alikuwa amesahau kabisa juu ya ile soda. Nikaanza kupata wasiwasi kwa sababu nilijua kabisa kwamba muda wowote yule daktari angekuja kuangalia maendeleo yangu, na huenda huyu nesi akaona kwamba ile soda imekaa pale kwa muda mrefu na kisha baadaye kuimwaga. Nilipokuwa naelekea kukata tamaa kabisa kwamba nesi hawezi kunywa ile soda, nikaona sasa nesi Tamara anashika ile glasi na kisha kubugia soda yote iliyobakia, akaijaza tena ile glasi kwa kumimina kiasi kingine cha soda ambacho kilikuwa kimebaki kwenye chupa. Akaiweka ile glasi mezani na kisha akaendelea kusoma kile kitabu kama ambavyo alikuwa anasoma. Nilishusha pumzi za faraja na kujilaza kimya, na huku nilikuwa nasubiria tu matokeo, kwa sababu nilikuwa najua fika kabisa jinsi zile dawa zilivyokuwa zinafanya kazi. Lakini kwa idadi ya vile vidonge ambavyo nilikuwa nimevimimina kwenye glasi ya huyo nesi, sikujua kabisa nitarajia kitu gani. Nesi Tamara alikuwa amebugia zaidi ya vidonge 10 kwa mpigo. Nilibaki nilikuwa nimelala tu pale kitandani, na huku nikiwa namkodolea macho huyo nesi ambaye alikuwa amebugia vidonge vingi vya kupumbaza akili, na huku nilikuwa nakumbuka vizuri maneno ya huyu daktari alipokuwa anamuelekeza madhara ya kutumia zile dawa kinyume na maelekezo. Isipokuwa tu ni kama unataka huyo msichana awe kichaa kabisa ama hata afe kabisa, kwa sababu sio dawa nzuri kabisa hizi. Nilikuwa nakumbuka vile daktari ambavyo alikuwa anazungumza kumwelekezea Martin Lundi. Mungu wangu, kwa naweza atakufa huyu mama maskini. Nilikuwa nawaza pale tu mwenyewe. Mara huyu nesi aliinuka ghafla pale kwenye kiti, kitabu chake kilimtoka mkononi na kuanza kumangamanga mle ndani bila hata uelekeo maalum. Alitumbua macho na kuanza kukoroma, na huku alikuwa anatazama kwa macho ya uoga. Alikuwa anajishika koo lake na kuanza kuyumba huku na kule, na huku alikuwa ananijia pale kitandani ambapo mimi nilikuwa nimelala, na nilikuwa naendelea kumkodolea macho kwa uoga, na huku moyo ulikuwa unakwenda mbio. Nifanya kitu gani? Alikuwa ananiuliza vile swali kwa taabu kweli kweli, na huku alikuwa anazidi kunisogelea. Miguu yake ilikuwa inagongana na povu likaanza kumtoka mdomoni. Alipiga kelele kubwa, na huku alikuwa anatumbulia macho, na alikuwa amenyoosha mbele mikono yake yote miwili kuielekezea pale ambapo nilikuwa nimelala mimi. Oh Mungu wangu, anakuja kunikaba huyo, na mimi nimefungwa na mikanda hapa kitandani. Nilikuwa nawaza vile tu moyoni. Nilianza kuhangaika kujifungua, lakini mikono yangu ilikuwa inatetemeka vibaya mno. Na ghafla nikamwona Nesi Tamara alikuwa anasimama wima na kisha kukauka kama gogo, na huku alikuwa ametumbua macho akitazama moja kwa moja kule ukutani ambako kulikuwa na kalenda ya mwaka 1999. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ametumbua macho yake, ilikuwa ni wazi kabisa kwamba alikuwa haoni chochote, na kisha akajimwaga mzima mzima sakafuni kwa kishindo kikubwa. Kimya kilitawala. Nilibaki nilikuwa pale tu kitandani kwa muda mfupi, na kisha nikajikurupusha kutoka kwenye ile mikanda, nikaliendea lile kabati ambalo lilikuwepo pale ukutani. Nikauruka mwili wa huyu nesi ambao ulikuwa umekauka pale sakafuni. Nilitoa nguo zangu na kuanza kuzivaa haraka haraka, na kisha nilikimbia kule nyuma ya pazia na kuikamata ile simu, na bila kufikiria zaidi nilianza kuipiga namba ya John Vata, Na huku mikono yangu ilikuwa inatetemeka kweli kweli na moyo ulikuwa unakwenda mbio. Halo. Mara baada ya kupokea ile simu, John Vata alizungumza hivyo, nikasikia vizuri kabisa sauti yake upande wa pili, na moyo wangu ulipatwa na faraja kubwa kweli kweli. Oh, kamishna, asante sana Mungu. Naomba msaada kamishna, naomba nisaidie, niko kwenye matata. Nimetekwa kamishna. Nilikuwa nazungumza vile haraka haraka kwenye ile simu, na huku nilikuwa napeleka macho kwa yule nesi ambaye alikuwa amelala tu pale sakafuni bila kuwa nafahamu. Ni nani? Tiga au? Ndiyo kamishna, mimi ni Tiga Mumba. Wameniteka kamishna, na sasa wananilisha dawa za kunivuruga akili ili kusudi nipate kuchanganyikiwa. Sijui hata nifanye kitu gani hapa nilipo kamishna. Tiga, hebu tulia, naomba uje uniokoe kamishna, tafadhali sana, naogopa sana. Haya mambo ni magumu sana kwangu kamishna. Hebu tulia kwanza basi Tiga. Ni nani wamekuteka na uko wapi kwa sasa? Kamishna huyu msaidizi wa jeshi la polisi John Vata alikuwa anazungumza vile kwa kunikemea. Nikajilazimisha kutulia na kuzungumza kwa utulivu. Nimetekwa kamishna na nimeletwa kwenye hospitali fulani hivi inaitwa Nightingale Memorial Hospital. Hata kusema kweli kabisa sijui iko maeneo gani. Hakuna hospitali yenye jina kama hili hapa mjini Dar es Salaam Tiga. Ni nani waliokuteka unaofahamu? Ni Martin Lundi pamoja na mwenzake daktari kamishna. Tiga, sisi tulishapitia huo mchezo wa Martin Lundi. Nimeshakwambia zaidi ya mara moja kwamba Dr. Martin Lundi ni mzee wa miaka 70, na nilikwambia wazi kabisa kwamba uache kabisa kunifanyia michezo kama hiyo mimi. Lakini hiyo sio michezo kabisa kamishna. Ni kweli kabisa huyo mtu ambaye anajiita Martin Lundi ameniteka, na hivi ambavyo nazungumza na wewe wanafanya bidii ya kunimezesha vidonge vya. Sasa mbona unazungumza na simu? Wao sasa hivi wako wapi? Kamanda John Vata, tafadhali sana naomba unielewe. Hapa nimefanikiwa kumdhibiti nesi ambaye alikuwa ananisimamia humo ndani ya wodi. Naomba nisaidie sana kabla yule mtu anayejiita Martin Lundi na yule daktari mwingine hawajanikuta humo ndani. Naomba sana uniokoe. Nilikuwa namjibu vile kamishna John Vata kwa kielele, na huku nilikuwa na bubujiko na machozi. Na kwa mwenendo wa tabia ambayo umeonyesha kwangu Tiga, inaniwia vigumu sana kukuamini hicho ambacho nazungumza. Tafadhali sana kamishna, naomba sana uniamini, naomba sana unisaidie tafadhali sana. Nilikuwa nazidi kuzungumza vile. Pale pale sasa nikaanza kuangua kilio. Nilikuwa nalia kwenye simu nikimlilia John Vata aje kunisaidia. Huwezi kabisa kuamini msikilizaji. Kamishna John Vata akarudisha moyo wake na kuwa tayari kwa ajili ya kunisaidia. Okay, sawa. Unaweza kujua ni wapi ulipo Tiga? Alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya upole, lakini ilikuwa imejaa uharaka uliokuwa anaonyesha kwamba alikuwa ametilia umuhimu wa ombi langu. Sikujua kabisa niko wapi msikilizaji, na nikamweleza hivyo huku nikiwa napeleka macho kule mlangoni. Bado kulionekana kwamba kuko shwari, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaingia. Okay, sawa Tiga. Na unaweza kuchungulia dirishani na kuniambia hiyo hospitali iko jirani na jengo ama eneo gani? Alikuwa anauliza pale swali kamishna John Vata, na mimi nikamjibu kwamba ninaweza. Nikaivuta ile simu na kisha kulisogelea dirisha, lakini waya wa ile simu ulikuwa ni mfupi. Nilimwambia asubirie sekunde chache na kisha nikaiweka sakafuni ile simu na kisha nikakimbilia dirishani. Niliangaza kule nje, lakini kulikuwa kuna ukuta mrefu tu ambao huu ndio ulikuwa umezunguka ile nyumba, na nje ya ukuta ule kulikuwa kuna miti mirefu ya miashok ambayo hii ilikuwa inanizuia kabisa kuona kitu chochote kilichopo nje ya ukuta ule wa hospitali. Nililani kweli kweli jambo hilo na kuangaza mle ndani kwa fadhaa. Hakukuwa na dirisha jingine zaidi ya hilo moja tu basi. Nikarejea tu kwenye ile simu na kisha kumweleza wazi kamishna msaidizi John Vata kwamba sikuwa nimeweza kabisa kujua pale palikuwa ni wapi. John Vata alionekana kutilia mashaka jibu hilo. Lakini sasa Tiga, una uhakika na yote ambayo umenieleza kweli? Na je, si moja kati ya laghai zako ambazo umeshawahi kunilaghai kweli Tiga? Kamishna Vata, tafadhali sana, mimi sina laghai zozote zile. Kila kitu ambacho wanazungumza na wewe ni kweli kabisa. Naomba ujaribu kuniamini katika hili la leo pia, kwa sababu kama watafanikiwa kunivuruga akili, Hata wewe hutaweza kabisa kufanyia kazi ushahidi ambao nitakupatia kuhusiana na mauaji ya kule msituni Manyoni. Na wauaji wa kweli kabisa watabaki wanatembea tu mitaani, na bila shaka wataendelea kuua tena na tena. Na je, hilo ndilo ambalo nataka liendelee kutokea, kamishna? Of course hapana, Tiga. Lakini sasa wewe umekuwa na tabia ya kunichinga chinga sana kila siku, na kila ambapo nakutaka ujitokeze tuzungumze hutaki kabisa kufanya hivyo. Sasa leo ghafla tu unanitafuta eti nije nikusaidie, alafu wewe mwenyewe hujui kabisa uko wapi. Unategemea sasa mimi nitaweza vipi kukusaidia? Kamishna wa jeshi la polisi John Vata alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya utulivu mkubwa, na mimi nikajua kwamba alikuwa amechukia. Nilikuwa nazidi kuogopa kusema ukweli. Tafadhali sana Kamishna Vata, hatuna muda wa kuendelea kubishana. Tayari niko katika wakati mgumu sana bila ya hizo shutuma zako. Wewe ni afisa wa jeshi la polisi, na tena ni afisa wa jeshi la polisi katika ngazi ya juu kabisa. Nimekuletea ombi langu la kuomba msaada wa kuokoa maisha yangu. Sasa hata kama huniamini, naomba tu utimize wajibu wako kama afisa wa usalama. Hata sio lazima wewe uje mwenyewe. Unaweza hata kutuma askari wako walio chini yako aje kunisaidia tu basi, kwa sababu najua kwamba hawa watu wabaya wakifanikiwa tu kujua kile ambacho wanataka kutokea kwangu, lazima wataniua mimi ili kusudi kupoteza ushahidi. Nilikuwa namjibu vile kamishna wa jeshi la polisi John Vata kwa urefu kabisa, na huku muda ule nilikuwa natiririkwa na machozi mengi tu. Kwa sasa unataka kuniambia kitu gani Tiga? Alikuwa anauliza vile swali kamishna John Vata kwa utulivu mkubwa kabisa, na mimi nikajua kwamba alikuwa amezidi kuchukia, lakini sikujali. Yeye alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi, ni wajibu wake kunilinda mimi kama raia, hata kama alikuwa anipendi ama alikuwa hataki. Mimi nasema tu kwamba kama wataniua hawa watu kamishna, basi damu yangu itakuwa mkononi mwako John Vata. Nilikuwa namwambia vile kamishna kwa sauti ya hasira. Unanitisha Tiga ama? Kamishna John Vata alikuwa anauliza vile swali kwa hasira. Nikaamua sasa kurudi chini. Nakuomba sana Kamishna Vata, nakuomba unisaidie. Kwa sasa kusema kweli kabisa sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia hapa duniani isipokuwa wewe tu basi. Naomba niamini katika hili tafadhali sana. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa nalia nikimbembeleza huyu afisa wa jeshi la polisi ambaye hapo mwanzo nakiri kabisa kwamba sikuwa namwamini kabisa. Kimya kilitawala kwa sekunde chache kutoka upande wake John Vata. Ikabidi sasa niite kama alikuwa hewani bado. Kamishna, bado uko hewani? Tafadhali sana, hatuna muda, naomba nisaidie kamishna. Okay, sawa, naweza kukusaidia Tiga. Lakini sasa nitakusaidia vipi? Maana hatujui kabisa uko wapi. Hatujui kabisa ni watu gani wamekuteka. Unafikiri kwamba mimi nitaweza vipi kukusaidia? Lakini wewe ni askari wa jeshi la polisi Vata. Tafuta namna ya kuweza kunisaidia. Mimi akili yangu inashindwa kabisa hata kufikiria sawa sawa kwa sasa. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa nazidi kulia tu. Okay, sawa, nimeshapata nambari yako ya simu. Nitakupigia simu, uwe subiri tu hapo hapo, muda sio mrefu. Lakini muda sasa kamishna, muda hakuna. Nilikuwa nazungumza vile kwa kiherehere, lakini kamishna John Vata alikuwa ameshakata simu. Kilichofuata pale ilikuwa ni kipindi kigumu sana, miongoni mwa nyakati ngumu ambazo nimeshawahi kukabiliana nazo katika maisha yangu yote. Nilikuwa naona wazi kabisa kwamba kamishna John Vata alikuwa ameamua kunitosa kabisa katika suala hili. Nilikuwa najiuliza kwamba inakuwa vipi aseme kwamba nisubiri anipigie simu katika mazingira kama yale. Alikuwa na mpango gani? Na itakuwa vipi kama ataamua kupiga simu wakati wale wauaji watakuwa tayari wameshaingia mle ndani? Na ni kwa nini apige simu badala ya kusema kwamba anakuja kuniokoa? Kwa sababu swala hilo kusema kweli kabisa halikuwa linahitaji simu. Lilikuwa linahitaji askari polisi kuvamia ile hospitali na kufanya msako wa wodi mpaka wodi mpaka wanikute na wanitoa mle ndani na kuwaweka chini ya ulinzi wa wahudumu wote wa ile hospitali na viongozi wao, akiwemo hata Martin Lundi mwenyewe. Sasa yeye alikuwa anasema kwamba nisubiri anipige simu. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba huyu alikuwa ni kamishna kweli wa jeshi la polisi ama naye alikuwa ni wale makamishna wanaobebwa tu na kupewa vyeo? Niliisha kusonya tu.
Nikajisemea kwamba siwezi kukaa tu kiwetewete hapa nikisubiria kamishna wa polisi eti anaitwa John Vata anipigie simu na kuja kuniokoa. Nilikuwa najua na kwamba ni lazima nifanye jitihada kwa ajili ya kujiokoa. Nilikurupuka mpaka pale mlangoni na kisha kujaribu kufungua mlango, lakini ulikuwa umefungwa kwa ufunguo. Na nje ya ule mlango wa kioo niligundua kabisa kwa mara ya kwanza kwamba kulikuwa na mlango mwingine wa chuma. Nilitoa sauti ya ghadhabu ya kukereka na kisha nikarejea tena kwa ule nesi ambaye alikuwa amelala pale sakafuni. Nilianza kumpekua mwili wake wote kutafuta funguo za ule mlango. Nilikuta kulikuwa na funguo mbili ambazo zilikuwa zimebanwa pamoja ndani ya sidiria yake. Yes. Nilijisemea vile tu kwa ushindi na kisha kurejea tena pale mlangoni na kuanza kuingiza moja kati ya zile funguo kwenye tundu la funguo pale mlangoni. Lakini sasa nilibaki nilikuwa nimeduaa. Kile kitasa kilikuwa na tundu mbili ambazo zilikuwa zinafanana za kuingiza funguo. Nilitazama zile funguo ambazo zilikuwa kwenye mkono wangu. Zilikuwa ni funguo aina mbili tofauti. Sasa hii maana yake ilikuwa ni nini? Niliingiza funguo moja, niliona kwamba ilikuwa inagoma. Nilipojaribu funguo nyingine tena ilikubali kufungua kitasa cha moja kati ya zile tundu mbili. Ile nyingine iligoma kabisa kuingia kwenye lile tundu jingine. Nilijaribu kufungua ule mlango lakini hata haukutikisika. Nilihamanika kweli kweli kuliko kawaida. Nilichungulia kule kulikuwa na ule mlango mwingine wa chuma, na nikaona kwamba ulikuwa na tundu mbili za kuingiza funguo. Shenzi kabisa. Ni kitu gani sasa ikiwa amefanya? Nilikuwa nafoka vile kwa hasira na huku nilikuwa naielewa ile hali ambayo ilikuwa imejitokeza. Ilikuwa inamaanisha kwamba Nesi Tamara alikuwa na ufunguo mmoja tu kwa kila mlango, na ili kusudi aweze kufungua ile milango ilibidi mtu mwingine, aidha yule daktari mtu mzima ama Martin Lundi, naye afungue kwa ufunguo mwingine katika zile tundu za pili ambazo zilikuwepo katika kila mlango, ndipo mlango ufunguke. Hii ilikuwa inaonyesha kwa jinsi gani Martin Lundi alivyodhamiria kutofanya makosa kabisa katika kupata ule mkanda wenye ushahidi dhidi yao kutokea kwangu, na kwa kufanya vile alikuwa amenizidi kete kwa mara nyingine tena. Kusema kweli kabisa, nililia kwa uchungu mno na maneno yalikuwa yananikaba kooni. Nikarudi tena kwa Nesi na kisha kumpekua upya kama alikuwa na funguo jingine, lakini hakukuwa na funguo yoyote nyingine ambayo nilimkuta nayo. Nilikwenda kule nyuma ya ile pazia na kisha kupekua kwenye drawer za ile meza ambayo ilikuwa kule, lakini nako hakukuwa kabisa na funguo zozote. Na kusema kweli kabisa nilikuwa nimenasa. Nilikuwa najiuliza tu kwamba sasa nitafanya kitu gani? Nikarejea tena kumtazama yule nesi ambaye alikuwa amelala pale sakafuni. Niliona alikuwa anapumua kwa taabu kweli kweli, na nikaona kwamba kwa pale ambapo alikuwa ameangukia, yule mtu akichungulia tu kwenye ule mlango wa kioo angeweza kumuona moja kwa moja. Kwa hivyo sasa nikaanza kumuinua nesi na kisha kumburuzia pale kitandani, lakini alikuwa ni mzito kweli kweli kwangu. Nilikiendea kile kitanda na kisha kufyatua vizuio maalum kutokea kwenye matairi ambayo yalikuwa kwenye mguu wa kile kitanda, na kisha nikakisukumia pale ambapo alikuwa ameangukia yule mwanamke, na kwa tabu sana nikafanikiwa kumlaza chali pale kitandani, nikamfunga kwa ile mikanda maalum ambayo ilikuwa kwenye kile kitanda na kisha kumfunika kwa shuka mpaka usoni. Nilikuwa naacha sehemu ya pua tu ili kusudi asikosewa. Nilisimama kando tu ya kile kitanda na huko nilikuwa namtazama na kutweta. Na wewe sasa uonje zile tabu ambazo ulikuwa unanipatia mimi. Mshenzi kabisa wewe. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nasonya. Nikarejea tena kuchungulia kwenye kioo cha ule mlango. Kote kulikuwa kimya. Hakukuwa hata na pilika pilika za kawaida hata za mahospitalini. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba hii ilikuwa ni hospitali gani? Kwanza ni kweli kabisa kwamba hii ilikuwa ni hospitali? Nilishtushwa kutokea kwenye mawazo yale na mlio mkali wa simu. Nikaruka na huko nilikuwa naropoka kelele za mshtuko na kisha kuikimbilia ile simu, na huko nilikuwa nahisi kabisa kwamba ule mlio ungeweza kuwashtua watu wote waliokuwemo ndani ya hilo jengo, hususan Martin Lundi mwenyewe. Simu ilikuwa naita mlio wake wa tatu wakati nilipofika na kuikwapua. Nilipokea mara moja simu ile. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18.
Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.